Sawa. Naam, wapenzi watazamaji, kama kawaida ni usiku wa manane hapa, lakini nikitazama hapa vijana wako kazi hapa, na ukiweza kumtazama tuko naye Ekko Dydda ambaye tumepatana naye kwa bashi ya Tumbili pale. Labda tuambie leo ameletea Tumbili nini, kisha tuzame ndani. Mambo vipi bro, uko aje?
Woza. Niko form ka uniform ya form 1.
Uko ndani ya Christ?
Halo, halo.
Ndio hiyo. Umekuja na Tumbili hapa leo hii na umeweza kumuingiza pale, ni sherehe birthday yake, labda umemsurprise na nini pale?
Nimemsurprise kuna vitu mapochopocho tumeleta.
Aha,
Ma Bible.
aha,
Unajua mimi ukiniona mimi ni pastor kwa hodi.
aha,
Pastor narudi.
aha,
Kuokoa Wayahudi.
aha.
Sasa kila time lazima na kama na goods, magudi na niko na Bible like skrrr.
Nakwambia manze.
So leo tumekaa kwa hii pub.
Aha.
Inaitwaje samaki?
Inaitwa Ox, the Ox.
Ox. The Ox, tumekuja leo The Ox na tapiga wada hapo, tutawapreachia alafu tuwapige pia mazawadi.
Mhm,
So ya birthday boy.
mhm.
So Tumbili jo, shout out to Tumbili. Sasa hii ni si Tumbili, ni tatu mbili.
Tatu mbili nakwambia, au umesema tu tambua.
Ni tatu mbili.
Tatu mbili.
33 badala ya 22.
Ehem, ehem. Watu watauliza pale kwa mitandao, Ekko Dydda anaenda kwa club na yeye ni gospel msanii, itakuwaje?
Club jo, acha niseme taa ni mostly important kwa giza.
Mm. Aha,
Hata sasa bila taa hapa mngekuwa mnaniona, si ndio?
ukweli.
So we are the light of the world. Kama sisi ni light of the world, tunahitajika sana kwenye ni kudarkest. Mimi ministry yangu si ya kupreachia watu washaokoka. Ministry yangu ni kupreachia watu hawajaokoka. Na watu wameokoka wako wapi?
Aha.
Wako klabu, wako zabe, wako zile places I expect.
Waambie, waambie waache kujaji watu.
Wala ujaji ni jua wajui.
Mhm.
Wewe utaongezaje chumvi kwa chakula iko na chumvi?
Aha.
Enda kwa ile chakula na chumvi, weka chumvi huko, au sio?
Mm.
We are the salt of the world na tunafaa ku add flavor na taste kwa life. Wasi wako klabu wanahitaji sana kufikiwa.
Mhm.
Kuna mtu hata utaimfikia unless uende zabe yake.
Mhm.
Kuna mtu huwezi mfikia unless uende shule yao. Kuna mtu huwezi mfikia unless uende klabu.
Aha. Aha. Ndio hiyo habari imeweza kufika pale. Tukiona Tumbili pale ameweza kutaja kuhusu event. Tukasema tukutafute tukuulize wewe mwenyewe. Event itakuwa wapi? What's the main theme ya event pale? Kwa nini umeamua kuifanya ni Januari, Januari, njaa.
Januari. Hapana, Januari.
Njaa.
Januari, Januari.
Noma sana. Hebu
Actually, reason why I insist on January ni Januari badala ya Januari.
Aha.
Shetani ni mjanja sana, yeye hutumia hizi words kutuchanganya. Na najua poa sana the power of the tongue.
Aha.
Ukisema Januari jo inakuwa ni bablas, inakuwa njaa.
Tunapigwa mbaya.
Badala ya kuwa mafutani tunakuwa rahani.
Aha. Ma
So reason why tunafanya Januari, first of all ni birthday yangu. Mimi ni birthday, mimi ni mtu wa Januari. Nizaliwa January, so tunaifanya birthday. So in short, badala ya kufanya tu birthday, tunashikanisha birthday na album launch.
Aha.
Vitu mbili sijaifanya kwa life.
Mhm.
Sijai celebrate birthday yangu, sijaiwekea show ya birthday, sijaiweka sherehe na sijaiweka pia album launch.
Mhm.
So nimeshikanisha album launch na birthday, nivunje rekodi yangu for the first time nizifanye, alafu nimeziweka pamoja. So itakuwa 31st Christ Embassy opposite Nyayo Cinema.
Mhm.
Yeah, si Nyayo, Nyayo Stadium.
Nyayo Stadium.
Hey, 31st saa 9 opposite Nyayo Stadium.
Yeah.
Mbona nasema Nyayo Cinema?
We, halo.
Halo. Wanga very nyonde. Very bad.
Yeah.
So sisi hao itakuwa na all artists, both gospel and secular, athletes, wakimbiaji, footballers, it's all started, yani ni masters wote, ni constellation, both gospel na secular, kwa sababu ministry yangu inakuwa ya kila mtu.
Aha. Nakwambia gospel ama pia kutakuwa na aha.
So my family wageto wako wote, unajua Wagaza ni wote, all tribes, all both born again, wala wako born again, kwa sababu hata purpose ya hiyo launch ni kupreach, au sio?
Mhm. Yeah.
So all are welcome, na itakuwa akina Khaligraph wanakam, King Kaka anakam, Eric Omondi anakam, iko na kila mtu, Tumbili anakam, Guardian anakam, Nameless, yani kila mtu anakam.
Yeah. Aha. Mhm. Mhm. Guardian pale. Mhm. Aha.
It's the whole, acha niseme the whole fraternity ya industry ya gospel na secular wote na hadi footballer sports, akina Omanyala, akina nani, expect everybody, au sio?
Wote watakuwa pale. Aha. Kidogo tunaweza pata speed pale. Anyway, kuna mtu ako na swali pale nyuma.
Ekko Dydda, Tumekuwa tukikujua
Yeah.
Moja moja juu ya light.
wewe ni mtu wa kubadilisha different kind of genre.
Aha.
Yeah.
Sasa hizi sijui tu expect maybe utaleta a new theme in the industry, a new genre maybe.
Yeah.
Unajua na ulituletea hizi mastori za sijui cheza kama wewe.
Halo, cheza chini.
Cheza chini. So to expect a new genre ama
Halo, halo. Expect sasa kuna doba chimbi imetoka inaitwa niko na Bible like skrrr.
Mhm.
Hiyo iko na maar mingi sana. So expect hiyo.
Mhm.
Kuna niko na Kichele pia ni genre tofauti kabisa.
Mhm.
Kichele imeanguka juzi. Niko na Bible like Skra imetoka kama 4 weeks ago. Kichele imeanguka 3 days ago. Na hii month kabla ishe kuna ingine inaanguka. So hii album itakuwa iko na vitu zenye si za kawaida. Ni genre ukisikiza poa zina sound dancehall, kuna zingine zina sound kapuka, kuna zingine zina sound hip hop. Ni Starmer, wewe jua tu ni Starmer. Juu mimi ni star mara mob.
na ni ngoma gani maybe hapo hivyo iko na inspiration fulani maybe ya unajua tumeona recently Bruce Newton amecome through, wazee wakaanza kumjudge, lakini hiyo ndo furaha yake, anasema yeye anafurahia sasa hivi one wide huko tuseme kwa muziki. Maybe unaweza tuambia upande wako maybe hapo hivyo maybe unaweza kuwa yani ni story gani maybe unaweza sema tunaweza relate nayo kama sasa inaweza kuwa inspiration kwako
As in kurelate now, as in
From the album kama
from the album, kama kuna ngoma unaweza maybe relate na vijana inaweza create inspiration, ni ngoma gani hapo hivyo unaona maybe kuna some maybe hapo
from the album. Inaweza relate na wase message ama nini. Actually, ngoma zote kwa hii album zina speak about life yangu. Ukiangalia kama Pastor kwa Hood ina speak about life yangu. Juu kwa album part of the songs nime release since last year. Alafu kuna zenye zina come zenye unreleased. So zinashikanishwa unreleased na released since last year. Ukiangalia Pastor kwa Hood ni mimi waga ni pasi kwa hood, kwa streets siku zote jo. Everywhere I go testimony yangu ni jamo, kusambazia watu word. Na hiyo ni part ya hiyo ni ngoma nimeimba. So ngoma mob kama niko na Kichele ni confession. Ni confession ku confess that I have the money, I'm blessed. Lakini si ni akina Abraham, we generation.
Mhm. Kwa hii generation nakwambia.
So si ati ni kuringa, tunaisema.
Aha.
Bible anasema ukisema na mouth, unajua the power of the tongue ina work. Iseme na mouth. God ali create word, ali create world na word. Unajua, so tukisema tuko na kichele, tuko na the boss most high, au sio?
Mhm. Ah, ndio hivyo sasa.
Unakuwa na kichele, tunakuwa maziwa kuliko tuzo.
Mhm. Tuchukue swali moja mbili, alafu kisha tumalizie.
Imani na swali.
Ngoja tuchukue ya huyu alafu tutamalizia na yako.
Yeah, so
First of all, Ekko Dydda, wewe ni one of the greatest artists to come from this nation.
Amen.
Fan wako mbigi na you are an amazing inspiration.
Amen.
Swali yangu tu ni moja, like what's the future like for Ekko Dydda? Umesema pastor kwa hood, one of pia ni ngoma kali. So future utakakuwa pastor, kuna church unafungua like disciples and stuff. So what's the future? How does the future look like for Ekko Dydda?
Honestly, najua future iko kwa mkono wa God, but personally na feel, niko na strong feeling siku moja nitafungua kanisa. Niko na very strong feeling that niweze kuexpress hiyo church yenye nafikirianga kwa kichwa yangu, juu most of the times unapata places mob tunaenda, unapata churches as you understand that tunafaa ku reach out to my youth.
Amen.
Zina understand tu ku reach out to wale washaokoka. Churches mob as preachy aziko, I think aziko welcoming to ule msi ametoka straight from street. Azielewi huyo msi, ule msi ametoka straight from crime, azimuelewi, asijui msi anahitaji rehab, anahitaji home. So na feel soon story yangu itakuwa na kwa ule pastor sasa, tutatengenezea kanisa ya Wagaza.
Aha.
Yenyewe wewe venye uko kama maziwa, unajua washe white kama maziwa.
Nakwambia swali tukimalizia pale.
tukimaliza, swali ya mwisho kabisa.
Aha.
Yeah. So 2027 manake wewe ni mwanasiasa pia. So tuna expect usimame wapi?
2027 nasimama Ruaraka, hello MP.
Aha. Member of Parliament.
So mayouth wachukue kura.
Aha.
Tuko na kina Eric Omondi, tunajaribu sana sana kusukuma mayouth wachukue kura. It's very important to vote.
Aha.
Hiyo kuna hiyo propaganda ina go round that hakuna haja kuchukua kura kwa sababu anyway inakuwa pangwa, so mtu yote atashinda. Kukosa kuvote ni kuvote wrong.
Jua hivyo, ile time umedoza uvote, wewe usiwahi piga kelele kusema kwa street ati oh, nani ana mess na resources, oh MCA ana mess na sijui resources, MP hafanyi kazi. Usiwahi teta, ukinyamaza siku ya kuvote, tulia hivyo mpaka term iishe. Kama tunataka kuzusha, tumeona mabaya, tumeona kuna need ya ku voice ama ku air our issues. Let's take votes and air our issues by voting the right people first. Anza na kwanza ku make sure kikosi right iliingia, alafu tuone hapo pengine, au sio?
Yes.
So 2027 nasimama MP Ruaraka.
Nakwambia no.